الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa ya risala talkhisu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam Sheikh Al-Albani rahimahullah, tulianza katika kikao cha mwisho tulichokaa mawdhu' ya al-qiraa, kusoma maneno Sheikh Al-Albani rahimahullah, ثم يستعيذ بالله تعالى وجوبا ويأثم بتركه. Tukaeleza hukumu ya al-isti'adha na tukawacha faida ambao tulisema leo biidhnillah ta'ala tutaanza nao kabla ya kuingia katika maudhui inayofuata, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen katika sharhi yake ya Bulugh al-Maram inayojulikana kama Fathu Dhil Jalali wal Ikram katika mujallad 15 na ni katika anfas shuruhat Bulugh al-Maram rahmatullahi ta'ala alayhi, asema: هل تجب الاستعاذة عند قراءة القرآن سواء في الصلاة أو خارج الصلاة؟ Je, ni wajib isti'adha? Isti'adha ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ama sigha yote nyingine ndio thubutu. Je, ni wajib ndani ya swala na nje ya swala? Aljawab: aljumhuru ala annaha laysat biwajiba. Jumhur ulama wamekwenda kuwa sio wajibu kuleta isti'adha. وذهب بعض أهل العلم إلى أنها واجبة, na baadhi ya wanawavyuoni wakaenda kwa kauli ya kuwa ni wajiba. Na katika wanawavyuoni hao wako tuliowataja Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullahi alayhi au al-Dhahiriyya, kadhalika al-Imam al-Albani min al-muasirin amekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu kama tulivyosoma. Qala الشيخ ابن عثيمين سمع: ثم إن في قوله تعالى إنه ليس له سلطان إشارة إلى أنه إذا لم يستعذ الإنسان فقد يسلط الشيطان عليه. الله سبحانه وتعالى kusema kuwa sheitani hana nguvu kwa wale wanaojilinda na Allah kutokamana na yeye, kuna ishara kuwa yule mwanadamu ambaye hatajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani, huenda akasalitishiwa sheitani, huenda akasalitishiwa sheitani.
Na sheitan kumsaliti mwanadamu katika kusoma Qur'an ni kama tulivyotaja katika juma lililopita kuwa ni kwa namna mbili: imma kumtia uvivu katika kuisoma zaidi Qur'an, anapoisoma huchoka haraka, na pili kutoizingatia Qur'an, ikawa yuisoma lakini hazingatii yale maneno anayoyasoma, sababu sheitan pale ameingia kumpeleka katika mambo ya wasiwasi, akamuondoa akili yake katika ile Qur'an. Aendelea kusema Sheikh Ibn Uthaymeen, والقول بوجوب التعوذ عند قراءة القرآن قول قوي بلا شك. قول ya kuwajibisha kuleta isti'adha wakati mtu anapotaka kuisoma Qur'an ni kauli iliyo na nguvu bila shaka. Na sababu alizozitoa Sheikh Ibn Uthaymeen asema, awalan lianna Allah Ta'ala amara bihi, jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha yule anayesoma Qur'an awe ataleta isti'adha, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa sababu ya kwanza ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثانيا لئلا يحول الشيطان بينك وبين تدبر القرآن والنشاط في قراءته. Pia sababu ya pili, ili shetani asiingie katikati yako wewe mwenye kuswali na kule kusoma kwako Qur'an, ikawa hautaizingatia ile Qur'ani unaoisoma, na pia kutokuwa na nashati na uchangamfu wakati wa kusoma Qur'an. Sababu shetani humvunja moyo. Wewe tazama, waweza kuwa huna usingizi, ukianza kusoma Qur'an waanza kupiga miayo, miao sasa yaje. Ukijichunguza vizuri umesahau kuleta istiaadha kabla hujaanza kusoma Qur'an. Mara nyingi wa hivyo, kama anavyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi. Qala لأن الإنسان عند قراءة القرآن يبتلى بأمرين. Asema kwa sababu mwanadamu anaposoma Qur'an hupata mitihani miwili, imma al-kasal wa adamu al-istimrari fihi, imma atashikwa na uvivu wa kutoendelea kusoma ile Qur'an. Ukamwona amepanga pengine atasoma juzuu nzima, amefika nusu juzuu ashavunjika na shati yake, asema basi wacha mpige nusu, lakini si kama hakuna, lakini walikuwa wamejipangia utasoma zaidi. Lakini mara nyingi shetani huwa mchangamfu mno ili amzuie yule mwanadamu kutokamana na kuisoma Qur'an. Kwa ukamwona apata nini? Uvivu kiasi fulani, kasali. Huu ni mtihani wa kwanza ambao huweza kumpata mtu katika kusoma Qur'an. Na kuna jambo moja ambalo sote twalilahi kuwa utamwona mtu siku zote hasome Qur'ani, ikifika Ramadhani, safari hii bwana nitakampiisha hatma mbili hivi, wajidanganya, ngumu sana, kwa sababu ile nafsi yataka uizoezeshe taa, ndio wakati wahitaji kuifanyia ile taa utaifanya. Taarraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi shidda. Na ukitaka hili kulifahamu, tizama haji, watu wanapokaa Mina baada ya kwenda Arafa kuanzia yaumun nahr, siku ngapi? 4. Na siku ya Arafa yenyewe ni ngapi? 5. Na kabla yake siku ya 8 Sita ni nyingi, siku sita peke yake si nyingi. Siku sita peke yake ukae ufanye ibada. Na kuna watu huchoka vibaya sana katika ile haji, ukawaona wamekaa Mina wapiga gumzo la ajabu mwanzo mpaka mwisho, gumzo, hakuna ibada kabisa. Mtu ashachoka kukaa kwa sababu si mazoea yake kufanya taa, hajajizoesha. Kwa hivyo huu vivu pia watafautiana katika kusoma. Kuna watu akisoma juzuu tatu basi huyo ni mvivu wa jinsi, juzuu tatu. Kuna mwingine nusu. Kuna mwingine akisoma safahat za Qur'an alhamdulillah kwa siku. Na kila mmoja ni kulingana alivyoizoesha nafsi yake. Na nafsi ukiizoesha huzoea, mwisho huona ni jambo la kawaida, ikawa waendelea kufanya ile ibada yako. Alhasil, mtihani wa kwanza unaompata mwanadamu anapoisoma Qur'an ni uvivu wa kutomaliza kile alichojipangia kukisoma. Wa imma adamu tadabbur. Mtihani wa pili adamu tadabbur, kutoizingatia hii Qur'an. ثم قال فإذا استعذت بالله من الشيطان الرجيم حماك الله منهم. Ikiwa utajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sheitan, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi kutokamana naye na haya mambo mawili hayatakupata. Wawaffiqta lilistimrari fi alqira'ati wattadabbur, na Allah atakupa tawfiq uweze kusoma ile Qur'an na kuendelea kuisoma na kuizingatia. Lakini kuna faida muhimu sana ametaja Sheikh Ibn Uthaymeen, asema lakin ala alqawli biwujubi alisti'adha, kwa kauli ya kuwa ni wajib kuleta isti'adha, yani kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim katika swala na nje ya swala. Lakini inda qira'ati alquran, wakati mtu anaposoma Qur'an, kwa mfano ndani ya swala, lau tarakaha al-insanu fa salatuhu sahiha, lau kama mtu atawacha kuleta isti'adha katika swala, swala yake ni sahihi, haijabatilika, wala hakuna sujud as-sahwi kwa kuwa amesahau kuleta isti'adha. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن والاستعاذة ليست من الفاتحة بالإجماع. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hana swala ambaye hatasoma suratul Fatiha, na kwa ijmaa ya wanaovyuoni isti'adha si katika suratul Fatiha, kwa kuonyesha kuwa ikiwa mtu kwa mfano hataleta isti'adha hasujudu sujudu sahwi na wala sala yake haibatiliki. Lakini kama alivyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah, thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban wa ya'thamu bitarkihi, ikiwa atakusudia kuiwacha basi ataingia katika dhambi, waliyadhu billah, kwa kauli ya wale wanaosema kuwa nini ni wajibu. Hii ilikuwa ni faida tuliahidi kuwa leo tutaisoma kabla ya kuingia katika maudhui ambayo leo nimekusudia kuitaja, ambayo ni maana al-isti'adha. Nini maana hii isti'adha? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nini maana yake? Kwa kifupi, qawluhu a'udhu billahi mudari'u 'adha. A'udhu ni fi'l mudari', madhi yake عاذ. وهذا اللفظ وما تصرف منه يدور على معنى التحرز والتحصن والنجاة. نهي لفظ يا أعوذ أو عاذ يعوذ kwa tasarrufat zote zake zilizokuja hizi tasarruf zake zote zinazotokamana na hili neno zazunguka katika maana ya taharruz, kujihifadhi, Pata kinga, kuokoka. Wa maana dhalika, na maana yake alhurubu min shay'in takhafuhu ila man ya'simuka wa yahmika minhu, kukimbia kutokamana na kile unachokiogopa kwa kumkimbilia yule atakayekuhifadhi kutokamana na kile unachokiogopa. Kwa mtu aogopa kupotezwa na shetani, aogopa vitimbi vya shetani, akimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billah min ash-shaytan ar-rajim. Ash-shaytan ismu mufrad urida bihi jins ash-shayatin, ni ism mufrad ash-shaytan, lakini wanaokusudiwa hapa ni jinsi ya shaytan wa aina yote ile. لأن الشياطين كثيرة، mashaitani ni wengi, min al-ins wal-jinn wad-dawab al-mar'iyya wa ghayr al-mar'iyya, wako katika watu mashaitani. Allah subhanahu wa ta'ala thibitisha hilo katika sura al-An'am na sura nyinginezo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins, tena kaanza na wao sababu ndio wabaya zaidi, shayatin al-ins wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. Kwa nini shetani katika binadamu ana hatari zaidi? Kwa sababu wewe umuona ni mwenzako, hauna hofu na yeye, lakini kumbe ndio yokutumbukiza katika shimo. Kwa hivyo shetani hapa waingia mashetani wote. A'udhu billahi minash shaitan ar-rajim. Na shaitan ma'khudhun min shatana idha ba'uda, kiwa mbali kabisa. Summiya bidhalika libu'dihi min alhaqqi wal khairi wa tamarrudihi, ameitwa shaitan kwa sababu yuko mbali kabisa na khairi, yuko mbali kabisa na haki, na ni mkaidi tena gwiji katika nini? Kufanya ukaidi na kupita mipaka katika mambo. Shaitan. Ar-rajim fa'ilun bimaana maf'ul, imekuja rajim kwa wazni ya fa'il bimaana maf'ul, ay marjumun. Wusifa bidhalika imma li'annahu rujima an istiraq as-sam' Marjum ni yule ambaye ametupiwa kitu. Shaitan amesifiwa ni rajim kwa sababu gani? Wasema wanaovyoni, imma ni kwa sababu anapopanda kwenda kusikiliza siri mbinguni hutupiwa zile nyota zikamchoma, kwa marjum. Au li'annahu rujima bil-la'nati wal-maqti wa 'adami ar-rahma, au ametupiwa laana na kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutorehemewa, ndio maana akaitwa ar-rajim. Au bimaana fa'il, na pia yaweza kuja kwa maana ya fa'il, mtenda, ay yarjumu an-nasa bil ighwa'i wa yuzayyinu lahum ash-sharra wa yuhabbibu lahum al-fasada. Yani huyu shetani huwatupia watu upotofu, akawapoteza na kuwapambia shari na kuwapendezea ufisadi, akawa taharibu. Pia hii yaweza kuwa maana nini? Arrajim. Fa idha kanat bimaana almarjum faliannahu matrudun baghidun min rahmatillahi ta'ala. Ikiwa itabeba maana ya marjum, maana yake aliyewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukiwa. Wa idha kanat bimaana arrajim, yani alfa'il, falmaana annahu yarjumu bani adama bilmaasi ويحملهم عليها حملا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. Sukuma kabisa kwenye upotofu na maasi na kufanya uovu. Ndio kuona kufaru wapelekwa tu, hawana mwisho katika kufanya maasi, maovu, kila aina ya maovu wafanye.
Yani uovu ambao subhanallah hata wanyama hawawezi kufanya, wao watafanya. Na kila siku wafikiria wafanye jambo gani ambalo jana hawakulifanya la uovu ili walifanye. Namna shetani anavyowasukuma katika uchafu na uovu. Qawluhu min hamzihi, kuna riwaya min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Min hamzihi wa huwa naw'un min aljunun was-sar' ya'tari al-insan fa idha afaqa 'ada ila 'aqlihi, ni aina ya uendawazimu ambao humpata mtu kwa kusababishiwa na nani? Na shetani. Akawa mtu hajielewi, kisha akirudi sawasawa akili yake yarudi timamu mzima. Na sara aweza kuangushwa na ule shetani, na hili ni jambo ambalo watu waliona. Wakati mwingine shetani humwangusha mtu akawa azungumza lugha hata hajawahi kuzungumza. Ukamwona mtu hajawahipo kuzungumza Kiingereza akazungumza Kiingereza kushinda Mwingereza zuri kabisa. Akirudi salama aambiwe hebu zungumza kile Kiingereza ulikuwa zungumza. Mimi nazungumza Kiingereza si kama mfano wa uenda wazimu fulani. Ama akazungumza Kiarabu. Mimi namjua mmoja, Allah yaafi, lakini nafikiri sasa ashapona, sahibi yangu hajui Kiarabu, hajui Kiarabu, hata alikuwa akisoma lugha, lakini wallahi amfanyiwa sihri yeye, akipanda yule jini azungumza Kiarabu fasih jiddan, Mwarabu kabisa, azungumza Kiarabu. Na angalia, kuna baadhi ya watu wapinga kuwa shetani aweza kumwingia mwanadamu. Wako aqlaniyun, wako ambao wazungumza sema haiwezekani shetani kumwingia mwanadamu, na wameathirika sana azhariyun na itikadi kama hii kwa shetani hawezi kuingia. Kuna ahadith zilizothubutu nyingi, kama alhadith alladhi sahahu al-allama al-Albani, kwa Mtume sallam alimuona mmoja katika masahaba ameangushwa na jini, faqala ukhruj aduw Allah ana rasulullah, fakharaja. Ukhruj aduw Allah ana rasulullah, Mtume sallam akamwambia toka ewe adui wa Allah, mimi ni mtume wa Allah. Yule jini akatoka. Kinasema hakuna kitu kama hicho. Wewe wamuona huyu mtu hali yake alivyo, hebu tuseme huyu sasa hicho Kiarabu ankijua kutoka wapi? Akazungumza na wewe Kiarabu fasih kabisa. Kama utasema amesomea Kiarabu, acha ameishi haswa, hajui lugha nyingine, ajua Kiarabu tu. Na akiondoka utamwona amerudi hafahamu moja katika yale aliyozungumza, hajui kama zungumza kama hii. Atokamana nani? Na shetani. Kama mmoja afanye istihza ile tunan Tariq Suwaidan, hadha الرجل ya akhi subhanallah, ana maneno ya kufuru mengi sana. Na tukisema ana maneno ya kufuru huwa baadhi ya watu wafahamu vibaya, wamsikia anasema ni kafiri. Tukusema kafiri. Kuna tofauti kusema haya maneno ni ya kufuru na huyu mtu ni kafiri. Mpaka kuhukumiwa kafiri, hiyo si kazi ndogo. Kuna mambo makubwa yapita. Na hii ndio itikadi ya Sunnah wal Jamaa. Sio kila anayeangukia katika jambo la kufur ule ukafiri humvaa. Aweza mtu kufanya jambo la kufur, lakini kuna nini? Kuna vizuizi, pengine ni jahil, hajui kile anachokifanya, pengine ana shubuhat zinazompelekea katika hilo jambo. Na hiyo ndio iliyopelekea makhurafi wasifahamu nini maana ya kusema aljufri ni da'iyatu shirk. So, da'iyatu shirk yajulikana, ambia watu waabudu makaburi, waombe maiti. Lakini je, twasema kuwa aljufri ni kafiri? La, hatujasema ni kafiri. Twasema tu yale maneno anayozungumza ni shirk, anaamrisha watu ni shirk. Lakini akitokea mwana wa chuoni akamsimamishia hujja, ikawa hakuna vizuizi, akamkufurisha, Uislamu babangu si kabila, Uislamu ni dini. Ukifanya vitanguo vya Uislamu watoka katika Uislamu, uwe utakayekuwa, uwe utakayekuwa. Ama fikra ile ya kusema kuwa Hawa wachukia Ahlul Bait. Yale maneno angezungumza mwingine pia si Al-Jufri tungesema makosa. Kwa mfano kusema kuwa mawalii waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili dogo nyi hamjasikia moja kubwa. Atunga hadithi amsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa sema Allah subhanahu wa ta'ala yakul ya abdi ati'ni, nitii mimi katika yale ninayokuamrisha, amnahu laka an taqula lishay'i kun fayakun, nitakupa uwezo wa kuweza kukiambia kitu kun fayakun. Wallahi hakuna hadithi hiyo, ameitunga sijui ameitoa wapi, kwenye pipa gani huko la kwao, akamtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam sema maneno. Sisi twajua innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, haiwezekani yoyote kuwa nayo, ni yake yeye peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayekiambia kitu kun fayakun. Hili la shangaza mno. Kisha upate mtu Muislamu yuwatetea hii kauli, hamkujua maanisha nini nyinyi, wajua maanisha. Kuna maana nyingine ya kun fayakun jamaa? Hebu tuelezeni, kuna maana nyingine ya kun fayakun? Kuna kufru yosho. Hii ni katika kufru ya hatari sana anaozungumza ubwana. Kisha kuna watu watikisa vito tu hivi, watikisa vito, utakatika shingo kwa kudanganywa, watikisa tu kichwa kubali. Sasa maneno wazungumza, maneno makubwa sana wazungumza watu wa batil. Sisi tunasema maneno kama nini ni kufuru, maneno kama yako yatamka ni kufuru. Haya basi, nyi mawalii, sema pinga mawalii. Haya nyi mawalii mfano, si mna kun fayakun nyinyi. Semeni Waislamu kuweni na nguvu kuliko Amerika. Haya tuone kun fayakun, mtakuwa mmefanya msaada mkubwa mno kwa Uislamu kweli. Na ikiwa mna kun fayakun, semeni hivi, si nyinyi mwatuita sisi mawahabi, semeni mawahabi wote wawe mabubu. Tuwe mabubu, tusizungumze maneno, kwani yawafurahisha haya? Si yawaudhi? Semeni kun fayakun, tuwe mabubu, tunyamaze kimya humo, siweze kuzungumza. Ya kadhabin, fujjar, kadhaba, fusaq, mubtadi'a, du'atun ila shirk wal kufr. Kisha wapata watu wajinga wamekaa chini hawakuelewa maanisha nini. Kuelewa maanisha nini? Kama wewe hufahamu basi ni wewe, sisi tumeelewa nasema nini. Wallahu almusta'an. Na kama nilivyotaja kuwa anitamka maneno ya kufur, kuna njia ambazo hufuatwa kisheria mpaka kufikishiwa kuambia huyu amfanya nini, ametoka katika Uislamu. Lakini si jambo la kufanya haraka, huwezi kufanya haraka. Lakini usilete hanjama za kutisha watu. Waona anasema ile shirka shaniita mikafiri, ndio afikiri tutanyamaza. Tafuta wengine, tafuta wengine ambao ukiwatishia hivi watishika. Paka wataka kujifanya simba, khurafi, ma labuhu maana. Wallahi man azzama almubtadi' faqad aana ala hadmi alislam, yule ambaye atamadhimisha mzushi aana ala hadmi alislam. Mtu anayewaambia watu waabudu wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umuita al-allama al-fahama. La, sisi tunasema Allah asema qul afaghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha al-jahilun, mwaniamrisha mimi ni mwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajinga wakubwa nyinyi, ayuha al-jahilun. Alhasil, turudi hapa, hawa wana muda wao, hutuba za Jumaa zipo, tukiwa hai inshallah tutaendelea kushambua zaidi biidhnillah. Lakini wiki hii nafikiri itakuwa ni maulidi, sio? Ni wiki yao, zungumza maulidi inshallah, wallahu musta'an. Arrajim tumeelewa, qawluhu min hamzihi tumeelewa, wa nafkhihi, nafkh الكبر, لأن الشيطان ينفخ في الشخص Bilwaswasati fayataqidu 'idhama nafsihi wa haqarati ghayrihi. Sheitan humpuliza mtu akajiona, akafura, akajiona hakuna kama yeye, akaona kibri kabisa, akaona kila mtu si chochote mbele yake, yeye ndiye mwenyewe. Yote hii yatokamana nani? Na sheitani. Na yeye mtizame mtu aliye na kibri, mara nyingi huchukiza mbele za watu. Watu wamchukia mtu yote anaye na kibri, lakini yeye adanganywa na sheitani kuwa kule kuwa na kibri ndio waonekana ni mbora kuliko watu wote. Na subhana rabbak, wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Tofauti kabisa na vile anavyohisi yule mtu. Bali ukiwa mutawadhi, Allah ndiyo fanya nini? Akunyanyua juu. Allah akunyanyua juu. Na ukifanya kibri ndio Allah afanya nini? Akushukisha chini. Na kibri ndiyo dhambi iliyompelekea Iblis kulaaniwa kufikia vile alivyo. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na ndiyo dhambi ambayo Mtume sallam asema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, haingii peponi. Tembe tu ya kibr katika moyo haingii peponi. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nafkh ni mpulizo wa shetani wa kumfanya mtu akajiona kuwa yeye ni mbora kuliko kila mtu. Wa nafthihi huwa shi'r, mashairi ya shaitan, li'annahu kashay'i yanfuthuhu al-insanu min fihi, kwa sababu mashairi ni kama kitu mtu yakipuliza puliza kwa mdomo wake. Wadhālika li'anna ash-shaytana yahmilu ash-shu'ara 'ala al-madhi wadh-dhammi wat-ta'dhimi wat-tahqiri fi ghairi mawdi'iha. Ukamwona mshairi amsifu mtu sifa ambazo hana, au ukamwona mshairi amsimanga mtu wakati ni mtu ambaye huko kusimangwa hakufanani na yeye. Sasa haya mambo anayoyafanya washairi ya kutokuwa na haki yatokamana nani? Na shetani. Yeye ndiye anayewapeleka huko. Na ilikuweko hii tabia wakati wa jahiliya, aweza kuja mshairi akamwambia nipe noti, ukimwambia sina, ngoja, akatunga shairi hapo akakuponda wewe. Alafu wakati ule watu ni magwiji wa lugha, yani likitoka shairi hivi lajulikana kila mahali. Sasa ilikuwa ni aibu. Kwa hivyo wakawa mpaka watu wakiwalipa wale washairi ili wanyamaze, wasiwazungumze vibaya. Lakini saa hivi hivi hapa tulipo, kwa mfano, ukatoa mashairi yako mpaka uchoke hakuna atakayekushughulikia. Basi kuelewa, hata kuelewa pia mashairi ya Kiarabu pia ni taabu. Wallahu musta'an. Almuhim, haya mashairi ambayo yana sifa kama hii ni kinyume na sheria, au yanayokwenda kinyume na sheria Allah subhanahu wa ta'ala, yatokamana nani? Na shaitan. Naktafi bihadha alqadar insha Allah ta'ala. Kesho tutakuja kuzungumzia masala hali isti'adhatu fi kulli rak'a. Je, isti'adha ni katika kila rak'a ama rak'a kwanza pekee? Tutakuja kujua kesho insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.